Sofia,
Niambie dada.
Hivyo unajua toka nimekutana na William nina furaha ya ajabu, najikuta nina amani, nafurahi sana.
Wacha we.
Mm.
Barua, barua, ah, barua, barua, ah, barua, barua, oh, barua, barua, ah, barua ya mwisho.
Rachel, kuna jambo natamani ujue. Hata dunia ikibadilika, wewe hutobadilika moyoni mwangu.
William,
Naam.
kuna jambo unafanya kwenye maisha yangu, unafanya niamini upendo wa dhati bado upo.
Nakupenda sana Rachel.
Nakupenda pia.
Barua, barua, ah, barua, barua, ah, barua, barua, oh, barua, barua, ah, barua ya mwisho.
Sofia,
Niambie dada.
Hivyo unajua toka nimekutana na William nina furaha ya ajabu, najikuta nina amani, nafurahi sana.
Wacha we.
Mm.
Lakini dada, naamini sana William anakupenda, lakini inabidi umwambie ukweli.
Mdogo wangu, unajua mimi ni mgonjwa.
Ndiyo.
Naanzaje kumwambia? Naanzaje? Mimi ni mgonjwa na ugonjwa wangu ni ugonjwa ambao unaniondoa duniani muda wowote.
Useme hivyo dada, useme hivyo. Basi.
Mapenzi hayana mwenyewe, unaweza penda kijana au mzee. Moyo ukichagua hausemi, ni hisia tu zinazoamua wewe. Nilikuona ghafla nikapotea, ndani ya macho yako nikazama, sijui nini ulinifanyia, lakini sasa siwezi toka kwako mama. Nipe nafasi nikuonyeshe upendo wa kweli usiochoka. Kila siku nakuombea, usiniache peke yangu tena. Nipe moyo wako baby, jua nakupenda we.
Wanasema mapenzi ni maumivu, lakini kwako ni kama tiba. Unanifanya nijisikie hai kila nikiwaza sauti yako baby. Hata dunia ikinipinga, nitapigania kuwa na wewe, kwa sababu moyo wangu umeshaandika jina lako milele. Usiniache gizani peke yangu, wewe ndo mwanga wa maisha yangu. Kama ni ndoto basi niache niote, maana bila wewe siwezi kuamka. Nipe moyo wako baby, jua nakupenda we. Kukuacha kwangu ni doa, siwezi, siwezi eh.
Nipe moyo wako baby, nikuweke ndani ya roho. Mapenzi yangu ni ya kweli, hayana mwisho, hayana chokio.
Jofaza the mix, Jofaza tena. Ukubwa ndio umri wangu, ila mapenzi yako yananirudisha utoto. Upendo wa dhati dumuni langu, nikuimbie tenzi, ukisikia baridi nikupe choto. Ngechonde tuyana, mimi na si unajua mapenzi pesa hapa mjini, na wewe ukiwa kupita kuchovya sitoamini. Na ukiniacha sijui kama nitapenda tena mimi, ama siku kienda mbali nami nitaumia. Sidhani hata za kulala sasa, mtawezaje kusinzia? Zipu simfunguli jirani, tulia. Hata mkifanya kwa siri ndani, hata simulia, nitaumia. Shida sina uhakika kama nipenda hivi kweli, hivi ni kweli, hivi ni kweli unanipenda kweli. Sina uhakika kama nipenda hivi kweli, hivi ni kweli, kweli unanipenda kweli, unanipenda kweli. Sina hakika nisijui.
Rachel,
Na kama ikitokea
naomba nikwambie kitu. Natamani ujue kwamba nimechoka kusubiri, nahitaji kukuoa.
Baby, nikuulize swali.
Yeah, uliza.
Hivi ikatokea nimeondoka utanisahau?
Unaenda wapi?
Inatokea tu sipo.
Bei, nadhani nishakwambia mara nyingi sana. Haitotokea siku hata ukiwa mbali na mimi kukutoa kwenye moyo wangu. Wewe kila siku utabaki kuwa karibu na mimi. Cause nakupenda sana mpenzi wangu.
Hivi ni kweli, hivi ni kweli unanipenda kweli? Sina uhakika kama nipenda hivi kweli, hivi ni kweli, kweli unanipenda kweli, unanipenda kweli.
Nikwambie kitu mpenzi wangu, sina cha kukuambia zaidi, lakini hata ikitokea siku moja umeniacha na kwenda mbali, utazidi kuishi kwenye moyo wangu. Nitakupenda kila siku mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Na kama ikitokea ukaniacha, maumivu utakayonipa wewe hayaelezeki. Nitateseka mimi, siwezi kuwa feki, nitaumia, nitaumia. Na kama ikitokea ukapata unayehisi anaendana na wewe na ukaniacha mwenyewe, haielezeki. Nitateseka mimi, siwezi kufeki, nitaumia.
Hivi kweli hakuna njia nyingine ya kuweza kupona kwa dada yangu jamani? Mbona wanasema kama kuna madaktari bingwa? Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba msaidie dada yangu aweze kupona.
Mpenzi wangu William, kama unasoma barua hii, ujue nilikupenda kuliko maisha yangu. Sikukwambia ukweli juu ya maisha yangu kwa sababu nisingeweza kuvumilia kukuona ukiwa na maumivu juu yangu. Madaktari waliniambia sina muda zaidi wa kuishi kutokana na ugonjwa nilionao kwa muda sasa. Naomba unisamehe kwa kukuficha pasipo kukwambia ukweli.
Chofaza tena. Barua, barua, ah, barua, barua, ah, barua, barua, oh, barua, barua, ah, barua ya mwisho.
Dada, samani, sijui ni nani yako huyo.
Huyu dada yangu.
Oh, dadako. Labda hapa sijui una ndugu wengine ambao unaweza ukawapigia simu.
Hapana, mimi naishi mimi na dada yangu huku mjini, alafu wazazi na ndugu wengine wako mkoani.
Okay. Da. I say, natanguliza kwanza pole.
Dokta, kwani kuna nini?
Okay, usiogope, ni jambo la kawaida. Nadhani tumepotelewa sasa na dada yako. Usilie, usilie, nadhani inatakiwa ufanye utaratibu wa kuweza kumsafirisha.
Vipi, kwani Recho anaendeleaje?
Chofaza tena. Barua, barua, ah, barua, barua, ah, barua, barua, oh, barua, barua, ah, barua ya mwisho. Nilifungua bahasha nikakuta jina lako, moyo ukasimama niliposoma maneno yako, ukanikumbusha jana, ukanirudisha mbali, kila neno kwenye karatasi ikanitoa machozi. Ulisema bado wanikumbuka, ulisema bado wanipenda, lakini kwa nini barua hii imefika wakati umeondoka? Ah, moyo wangu umebaki na maswali.
Oh, maisha yangu, kwa nini iwe hivi?
Barua, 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 ah, barua ya mwisho. Barua, barua, oh, barua, barua, ah,
Barua ya mwisho. Karatasi imejaa maneno, lakini machozi yamefuta mengi. Ningependa ningekuwa nawe dakika moja tu kabla hujaondoka. Kama hii ni salamu yako, nitahifadhi moyoni. Kama ni kwa heri yako, nitakulia kwa siri.
Usiniache,
Usiende mbali,
barua yako imenifikia.
Ni wewe haupo.
Barua, barua,
Ah,
barua, barua.
Rachel, umelala sasa, ni muda. Nimekuwa nikikuwaza kila siku, nakumbuka mengi sana tuliwahi kufanya mimi na wewe, ila kuna kitu kinaniumiza sana nikikumbuka ile siku ambayo uliniambia utakuwa mbali na mimi. Kumbe ndo hiki ulikuwa unamaanisha kwamba utakuwa mbali na mimi kihivi? Ningejua nisingekuruhusu. Kwa nini umeondoka Rachel? Kwa nini umeondoka na kuniacha peke yangu? Hakuna maumivu magumu nayopitia kama haya. Ni maumivu mazito sana kwangu. Naumia sana.
Chofaza tena baruani, barua.